Zoezi hilo limezinduliwa na katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache siku baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi shehena za chanjo ya kupeleka katika hospitali kaunti tofauti humu nchini, ambapo rais aliahidi kuwa dozi zaidi zitawasili humu nchini mwisho wa mwezi huu, lakini pia akawapa kipaumbele wahudumu wa afya walio katika mstari wa mbele kupambana na janga hili la korona.
Huu ni mwanzo, sio mwisho wa safari. Na tunataka kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wameweza kupata chanjo ambayo itawasaidia kuzuia huu ugonjwa wa COVID-19. Na hata wakati tunaanza hiyo safari, ningeendelea kuhimizia wenzangu wa Kenya ya kwamba bado jangwa hili la ugonjwa liko nasi.
Wakati wa uzinduzi wa chanjo katika hospitali ya Kenyatta hii leo, mkurugenzi mkuu katika idara ya afya nchini Kenya Daktari Patrick Amoth pia amekuwepo, naye ndiye amekuwa Mkenya wa kwanza kupokea chanjo hiyo ya COVID-19.
Sasa tunaenda kutoa chanjo ya kwanza ambayo tutaitoa kwa Director General wa Wizara ya Afya akiwa Health Worker number 001. Sisi wengine tutafuata wakati ambapo wote ambao wanafanya katika mahospitalini wameweza kuchanjwa.
Serikali imesema kuwa Wakenya watapata chanjo hiyo bila malipo katika awamu hii ya kwanza, huku Rais Uhuru Kenyatta akiwaonya wanaoeneza uvumi kuhusiana na zoezi hili la kuchanjwa. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.